Bwana kutoka kwa kitabu cha Ruth au Ruthu, na kichwa cha ujumbe nasema kwamba maamuzi yaliyo na uwezo wa kujenga kesho yako. Maamuzi yaliyo na uwezo wa kujenga kesho yako. Na kwa hivyo tutafungua kitabu cha Esther, cha Ruth tafadhali. Soma Kiswahili. Nashukuru. Kuanzia 5 tafadhali, 1 mpaka 5, sawa. Na Biblia inasema hapo zamani waamuzi walipokuwa wanatawala, njaa ilitokea katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Tuendelee. Na jina lake mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Malon na Kilioni, Waefrata wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. 3. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wanawake wa Kimoabu. Jina la mmoja aliitwa Opa na jina la wa pili Ruthu. Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, 5, wote wawili Maloni na Kilioni wakafa, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia. Tuende sasa mstari wa 8 alafu 14. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani mwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyotendea mema hao waliofariki na pia mimi. 14. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Opa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Wacha shukuru. Mtakatifu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, tunakutukuza na kukupa sifa kwa fursa kama hii kuweza kukaa uweponi mwako hata kushiriki mkate wa uzima. Roho wa Bwana, tunajikabidhi kwako, tunayo mahitaji, tunaomba ukanene nasi, ukanene na hali, ukanene hata na milima ambayo inapatikana katika maisha yetu, na jina lako litukuke sasa na siku zote. Katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini na tumeshukuru. Amen. Habari hii natumai ya kwamba kwa mara moja au pengine mbili, natumai ya kwamba umepata kusoma, na ni ujumbe ambao ni historia ambaye ni ya kutia moyo na pia kuhuzunisha. Na hapa tunapata mama mmoja ambaye anatambulika kama Naomi, na tumeelezwa ya kwamba alifanya uamuzi wa kutoka Bethlehemu ya Yuda kuelekea katika nchi ya Moabu, maana kule kulikuwa na ukame, na kwa hivyo ilikuwa ni jambo la busara kutoka pale na kwenda kutafuta lishe katika nchi ya Moabu. Na wakati walitoka, waliondoka wakiwa wote kama vile tumesoma, Naomi na mmewe Elimeleki na pia wanao Maloni na Kilioni. Na basi wakafika katika nchi ya Moabu. Na ningependa kusema ya kwamba kwa kulingana na kichwa hiki ya kwamba kufanya maamuzi yaliyo na uwezo wa kujenga kesho yako au kesho yangu au kesho yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kidogo nitoke hapa nifanye kuondoka, nikumbuke kitabu cha Mariko mlango wa 10 na mstari wa 46. Unapofika hapo, unaposoma utapata mtu mmoja kwa jina ambaye anaitwa Bartimayo. Ninapenda Historia ya Bartimayo, maana huwa inanitia moyo. Ni kwa sababu kwa njia moja au nyingine tuna upofu, tuna ulemavu, lakini kilicho cha muhimu hapa nataka kusema ya kwamba ni jinsi unavyoona na jinsi unavyosikia. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hivyo tunapoendelea na ujumbe huu, kilicho cha muhimu katika maisha ni vizuri kujua, ni vizuri uweze kuona vema na uweze kusikia vizuri. Na tunampata Bartimaeus ni kipofu, haoni. Kuharibu zaidi ya yote ni kwamba yeye ni mwombaji kando mwa barabara. Na Yesu akaja katika barabara ya Yeriko, na Biblia inasema kwamba alikuwa anatoka na umati, na ulikuwa ni umati mkubwa. Nao umati ule wakati huyu kipofu Bartimayo aliposikia kwamba Yesu ndiye anayepita, ni kutoka anatoka, na basi akaanza kumwita Yesu. Kuna kitu kimoja ambacho kinaleta utofauti ya Bartimayo kipofu muombaji na umati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo alikuwa hana macho, kwa hivyo hangeona. Lakini umati ulikuwa na macho, lakini haukuona. Haleluya. Ni kwa sababu Yesu alipokuja, wao walifurahia tu kuwa na Yesu na kuwa katika umati, lakini kilichokuwa cha muhimu hawakuzingatia. Na basi Bartimayo kwa uweza wa macho ya ndani alimuona Yesu, na alipomuona Yesu akajua kama Yesu amekuja, basi hitaji langu limepatikana. Umati ukaanza kumwambia kwamba Bartimayo, nyamaza, maana huyu ni mfalme wa wafalme anayepita. Haleluya. Hawakuweza kupata nafasi ya kumtumia Yesu vizuri, lakini kile ambacho Bartimayo alikuwa anacho ndicho alitumia, akaendelea kupaza sauti. Haleluya. Maana kwa macho ya ndani aliweza kumuona Yesu na akapata kusikia. Haleluya. Na katika hiyo hali ndipo Yesu akasimama. Hapo tunajifundisha kwamba mtu yeyote yule ambaye anamuita Yesu, Yesu atasimama na atakusikiza, haijalishi uko wapi. Na kwa hivyo familia hii ni familia ambayo imekuwa na shida chungu nzima. Na punde Naomi amefika katika nchi ya Moabu, na tunapata kuona ya kwamba mumewe kitu cha kwanza ameaga, na kisha wanawe wawili wameaga. Na hapa tunaambiwa kwamba kwa kipindi cha takriban miaka 10 watoto wake walikuwa wameoa, lakini hakukukuwa na matokeo yoyote. Na sasa ndio hawa wameaga. Tunapoendelea ndio tunaelezwa ya kwamba ikafika wakati Naomi akajichunguza na akaona ya kwamba mimi kuweko hapa Moabu haina manufaa. Kwa hivyo akafanya uamuzi wa kurudi ambapo alitoka. Na ndipo anaongelesha wake wa wanawe, anawaambia kwamba mimi sasa sina nafasi ya kupata watoto ya kwamba mkapate mabwana, lakini ni vizuri muweze kurejea katika nyumba zenu. Na alipoambia namna hiyo, ndio tumesoma pale mstari wa 14 ni kwamba walipata kulia. Wanalia ni kwa sababu wanapotazama nyuma mahala wametoka kumekuwa na giza, na wakitazama pia mbele matumaini hayapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo ndani yao kama vile Naomi alivyo na uchungu, wana uchungu. Na ndipo basi tunamuona Orpa akambusu mama mkwe na akapata kuondoka. Na hapo sasa ndipo palipo na kiini cha somo letu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuona vizuri, kusikia vizuri. Katika maisha ambayo tunaishi, kuna maamuzi ambayo tunafanya kulingana na ambapo tupo. Mahali ambapo uko, kuna changamoto ambayo uko ndani, kuna shida uko ndani yake.
Na kila mmoja ataweza kutafuta suluhu ya ile hali ili ya kwamba atoke katika hiyo aibu au hiyo changamoto. Na unapofanya hivyo, ndipo nikasema ya kwamba kuna vitu viwili vilivyo muhimu sana: jinsi unavyoona na jinsi unavyosikia. Na kwa hivyo Orpa katika hali ya kawaida hakukuwa na la ziada, maana yote yamekwisha. Mumewe Kilioni ameaga, matumaini hayapo. Ni nini kingine? Ni kufunganya na kurejea nyumbani. Lakini Ruth anasema kwamba ngoja kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo mama mkwe anamwambia kwamba hata nawe fanya kama vile mke mwenzio amefanya.